Hela yake shilingi ngapi anadai?
Shingapi anadai?
Yaani kwenye dola 50 unanipa dola 20 alafu nifanye kazi. Nafanya kazi gani?
Kwa analipwa dola 50.
Eh?
Analipwa dola 50.
Ni hela ya makubaliano ya kwanza ya sio
Sio hiyo lakini.
Signing fees.
Kwa hiyo ya mkataba nayo hajapewa.
hela, sio hiyo ni signing fee. Ya, sasa hayo ya mkataba, kama tu hela yenyewe tu ya kusaini mkataba ni shida ya kiasi ipi?
Sasa walimsaini wa nini?
Sasa si ndio sijui wasumbuane. Shida ni kwamba wanyooke.
Kwa hiyo swala la Ikangalombo ni hachezi kwa sababu hawaelewani au hajapewa pesa zake.
Watu wanyooke, walipe hela ndo aanze kufanya mtu afanye kazi. Lakini masuala ya kusema kwamba mtu afanye kazi hela apewi, hayo ni masuala ambayo hayapo. Na watu wanadanganyana, sijui muunganiko, mechi ngapi hajacheza. Kuna mechi nyingine ambazo unaona kabisa kwamba kwa uwezo ambao alikuwa nao huko alipotoka, ana uwezo wa kuingia hata dakika 5 10 za mwisho akaweza kuonesha kidogo kidogo anapoingia kwenye nini, kwenye timu, lakini unaona kabisa kwamba hamna dakika yote anayofanya na mazoezi anafanya muda wote. Issue ni kwamba wampe stahiki zake aje afanye kazi ambayo wanataka wafanyie, sio kuanza kulalamika tu kwamba oh, ana muunganiko gani?
Kwani Yanga
Toeni hela.
Lakini taarifa ambayo ipo ambayo nimeipata sasa hivi inasema kwamba amenukuliwa Ali Shabani Kamwe akizungumza
wameshindwa kumpa?
Eh,
Mm.
na ndugu wetu mwandishi wa habari mwenzetu Nasibu Mkomo,
ndio.
Mm.
anasema kwamba amemnukuu hapo kwamba hilo swala kuwa Ikangalombo anadai sio kweli, hatudai chochote. Ikangalombo alikuwa fitness yake ipo chini, hata kocha aliyopita Ramovic alisema kocha wetu Hamdi kesho akiona inamhitaji kwenye mechi yetu dhidi ya KMC mtamuona, na asipohitajika basi hamtomuona. Hiyo ni Ali Shabani Kamwe akizungumza. Na hapa najaribu kumtafuta Ali Kamwe na mimi nijaribu kuangalia hichi kama tutampata hewani hapa tuzungumze mawili matatu kuhusiana.
Ali Shabani Kamwe ni nani?
Lakini sasa hivi ni press eh? Nafikiri sasa hivi ni muda wa press sasa hivi.
Yeah.
Mm.
Ali Kamwe ni msemaji wa Yanga.
Sidhani kama
Sawa? Hawezi kuongea kitu ambacho yani kinaweza kuiponda Yanga hata siku moja. Hawezi kuongea hicho kitu.
No,
Kwa hiyo hawezi
Hawezi kusema.
kuiponda Yanga kwa maana gani?
kusema kwamba Ikangalombo anadai.
Anadai. Wewe unaweza kusemea hivyo? Yaani unaiongoza taasisi kama Yanga na ili jambo liko ndani yake. Unaweza kutoka hewani ukasema kwamba Ikangalombo anatudai na hatujamalizana na hachezi kwa sababu anatudai.
Kwani Yanga wameshindwa kumpa stahiki zake?
Yeye alikujaje ikiwa hajakubaliana?
Kwa makubaliano kwamba hata ungekuwa wewe Peter kwenye biashara ambayo unaifanya, sawa, nimekuletea hela, wewe kazi yako ni unafanya kazi ili upate hela.
Yapi?
Bwana sikia, sisi kwenye awamu ya kwanza ya mkataba ambao tunaingia nayo kwenye sign fee yetu, chukua hizi dola 20, sawa, siku natolea mfano, chukua hizi dola 20, ya kwa mfano, sawa, chukua dola 20,
Huo ni mfano lakini. Huo unasema na mfano maana dola 20 ukitaja watu wengine wanaweza kujua ndo dola ndo pesa anayopewa Ikangalombo.
chukua dola 20, kaa nazo hizi, baada ya siku 2 au 3 tutakumalizia ile hela ili tuendelee na biashara yetu.
Basi
Mimi nataka kufanya biashara, nitachukua zile hela, sinajua kwamba wewe ili biashara ikamilike lazima umalizie zile hela zilizobaki, sawa?
Kaa kwenye mic ya Sili Masudi. Hapo hapo.
Ya, ili biashara iishe lazima umalizie zile hela ili tufanye biashara yetu. Sasa wewe unafika muda wa kuja kumalizia zile hela, unaingia mitini, yani uniambii chochote, alafu unahitaji biashara iishe. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ni mimi, ile biashara haiwezi kuisha mpaka nipate changu ili ndo biashara iishe.
Fadhili Malango kwenye hili kwa hii kauli alizungumza Ali Shabani Kamwe anatuzuga kwa mujibu wa Yasiri Masudi.
mm. Mimi sina vyanzo vya kuthibitisha zaidi kwamba Ikangalombo anadai, lakini nachotaka tu kuzungumza ni kwamba
Kwa mujibu wa chanzo cha Yasiri Masudi.
kwa mujibu wa chanzo cha Asili Masudi, naweza nikasema hata management yake Ikangalombo ina shida kama kweli itakuwa ni hivyo, kwa sababu huwezi kwenda kutangaza kwenye klabu, yani umetangazwa kuwa mwajiriwa rasmi wa klabu fulani, alafu ukawa bado hamjamalizana na klabu yako, inakuwa ni changamoto, kwa sababu kabla ya mchezaji kusajiliwa kuna mazungumzo ambayo mnayafanya baina ya wewe kwa maana ya management yako na timu ambayo mnakwenda kuichezea. Sasa ili urasimishwe zaidi kwenda kuitumikia hiyo klabu ambayo ilikuwa inakuhitaji, ni lazima muwe mmemalizana kwenye kila kitu, mshahara, signing fees, natakuwa muwe mmemaliza. Lakini kama ukiona wewe umekwenda kutambulishwa Kwenye klabu ambayo kwa inakuhitaji na hamjamalizana kimaslahi, basi management yako na wewe pia mna shida. Kwa hiyo hapo shida inaanzia kwa mchezaji mwenyewe kama itakuwa ni hivyo. Lakini kitu kingine nachotaka kuzungumza kwa Young Africans, I say katika msimu huu kwenye upande wa administration Young Africans wamefeli kwa kiasi kikubwa.
Administration maana yake nini? Management.
Utawala, utawala, nazungumzia
Management, utawala wao.
Si ndio management?
utawala. Yes, ya ambayo inaongozwa na Engineer Hersi.
Tumia neno management, msizunguke.
Yes, ambayo inaongozwa na Engineer Hersi Said ambaye ni president wa Yanga.
Tumia neno management. Kwa hiyo mwenyewe amefeli.
Oh, yes, kwa sababu gani? Unajua ukianza kuangalia, mimi binafsi sikuona kama kuna umuhimu wa Ikangalombo kusajiliwa Young Africans. Mimi binafsi, yes.